Kikawaida katika maisha yetu tunayoishi kila siku, kila kunapokucha huwa tunakimbizana huku na kule, lakini lau utakaa na kumjaji mmoja baada ya mwingine, kinachokufanya uwe katika maisha ya resi kwenda mbio kila siku, nini unatafuta? Basi bila shaka jawabu litakuja ni kwamba kinachotafutwa ni jinsi gani atapata mwanadamu huyo maisha mazuri yenye furaha. Ndiyo inayomfanya hali hiyo awe na mchaka mchaka kila kunapokuchwa. Sasa basi, maisha mazuri yenye furaha ambayo kila siku tuko mbioni kuyatafuta, ambapo tunalazimika kufanya hivyo, na wala si jambo baya, bali tunalazimika kuwa hivyo. Lakini leo nataka niwaambieni kitu. Katika maisha mazuri yenye furaha tunatakiwa tuyatafute katika sehemu kuu mbili. Tuyatafute maisha mazuri yenye furaha katika dunia yetu, tuishi pasi na kunyanyasika katika nafsi zetu wala kunyanyasika katika nyoyo zetu. Lakini pia tuyatafute maisha mazuri yenye furaha katika dini yetu, tubaki katika hali ya furaha kwenye nyoyo zetu, tuwe na furaha pia katika nafsi zetu. Kwa hiyo kuna maisha yanayohusiana na dini yetu na kuna maisha yanayohusiana na dunia yetu. Ndugu zangu wapenzi Waislamu, katika maisha hayo ambayo tunayoyakimbiza kila siku, ambayo yamebebwa kwenye kutafuta pande hizi, imma ya kidunia au ya kidini, tukumbuke kwamba maisha haya yamebebwa na vitu vikuu viwili, ambacho leo nataka nikupeni kidogo faida sehemu hiyo. Yamebebwa na vitu vikuu viwili, lakini nyuma yake yanasukumwa na vitu viwili, lakini msukumo unaopita katika njia moja. Maisha mazuri yenye furaha yamebebwa katika vitu viwili, yanasukumwa na vitu viwili, lakini pia tuelewe yote yamebebwa au yanapitia katika njia moja. Na hapa tuitazame hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tutohoe hayo ninayoyasema. Hadithi aliyopokea al-Imamu At-Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man nadhara fi dunya ila man huwa dunahu wa nadhara fi dini ila man huwa fawqahu katabahu Allahu sabiran wa shakiran. Akaweka kinyume chake, wa man nadhara fi dunya ila man huwa fawqahu wa nadhara fi dini ila man huwa dunahu lam yaktubuhu Allahu sabiran wala shakiran. Hadithi ameipokea al-Imamu At-Tirmidhi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mtu yeyote yule, mtu yeyote yule mwenye kutazama katika dunia yake, yani wakati anatazama somo kupitia dunia yake kwamba ninavukaje katika dunia hii, na kuwaje katika hali ya kutangamaa kwenye dunia hii, napataje maisha ya utulivu yenye furaha katika dunia hii, lakini mtazamo wake anamtazama nani? Ila man huwa dunahu, akawa mtu huyu anayemtazama kupitia kwenye dunia anamtazama yule aliye chini yake. Lakini upande wa pili, wa man nadhara Fi dini ila man huwa fawqahu, na yoyote atakayetazama katika jambo la dini kumtazama yule ambaye aliye juu yake. Kwa sura hizi mbili Mtume anasema katabahu Allahu shakiran au sabiran wa shakiran, Mungu anamwandikia au anamwandika mtu huyo kwamba huyu bwana ni mtu aliyekuwa ana vitu viwili vya msingi sana kwenye maisha yake, kuweza kumpa utulivu kwenye hayo maisha, kupata maisha yenye raha na furaha. Anamwandikia kuwa ni mtu mwenye kushukuru, lakini pia ni mtu mwenye subra. Hiyo nukta ya kwanza. Ikiwa kinyume chake kwamba wakati mtu huyu anapambana kumtazama mtu kupitia kuitazama dunia yake, yeye anamtazama yule aliyemzidi wa juu yake, na kama itakuwa anatazama kupitia dini yake, anamtazama yule ambaye yeye yuko juu kuliko huyo anayemtazama kwenye dini. Ikifika wakati mwanadamu amefika kwenye hatua hiyo, basi hata Mwenyezi Mungu anamng'oa, hamweki katika orodha kwamba huyu katika wenye kusubiri yumo au wenye kushukuru yumo, anatolewa huko kabisa, hayumo. Ndugu zanguni, tazameni haya maneno. Haya maneno haya ukiingiza vizuri katika fikra na ubongo wa akili iliyo ya sawasawa, utaona kuna kitu kizuri sana unakwenda kukipata. Kwamba nimesema maisha mazuri yenye furaha ambayo tunayokwenda kuyatafuta, maisha mazuri yenye furaha yamebebwa kwenye vitu viwili, lakini yanasukumwa na vitu viwili, lakini pia kupitia njia moja. Na haya tunayatohoa kwenye hadithi hii. Nini maana yake hii hadithi? Ifike wakati maisha mazuri tunayoyataka yenye furaha kwenye maisha yetu ya kila siku, lazima tuwe na desturi. Kwanza, kuwa na subra. Mbili, kuwa ni watu wa kushukuru. Tujenge vitu viwili, kuwa ni watu wa subra, lakini tuwe ni watu wenye kushukuru. Tutatengeneza maisha mazuri. Maisha mazuri yamebebwa kwenye subira na kushukuru, ndio vitu viwili hivyo. Lakini maisha haya yanakwenda kusukumwa na vitu viwili. Vitu viwili vyenyewe vinapitia katika njia moja. Njia gani hiyo? Ndio ile Mtume anasema kama tunataka tutafute namna ya kupata maisha mazuri katika dunia yetu na tukae katika nafasi ya kushukuru, kuwa na subira kwenye upande wa dunia, usimwangalie aliyekuzidi wa juu yako, mtazame wa chini yako. Maana yake njia yenyewe ni ipo katika kutazama na kuwatazama maisha ya watu wengine. Hiyo ndo njia, njia moja tu. Ukitaka kuboresha maisha yako ya dini na ukitaka kuboresha maisha yako ya dunia, tazama watu wengine kwenye maisha yao, watu wanavyoishi. Alafu kwenye maisha ya watu wengine, wewe sasa katika maisha hayo ya watu wengine, tazama katika mtazamo wako kwenye dunia, mwangalie yule ambaye wewe umemzidi, kwa sababu kivyo vyote maisha yako yatakuwa yanagubikwa na kuwatazama wengine wanavyoishi. Kitaka ufeli utolewe kama katika watu wa subira, watu wenye kushukuru, wewe haumo, basi wewe ingia tu kwa kumtazama yule aliyekuzidi. Kumtazama aliyekuzidi kwenye nini? Na unatakiwa umtazame aliyekuwa chini yako kwenye nini? Hadithi hii bado imeleta mafumbo fulani. Mmoja katika wanachuoni alifasiri haya maneno akasema, manshaa aishan rahiban yastatilu bihi fi dinihi thumma fi dunyahu iqbala Falyanzuran ila man huwa fawqahu waraa walyanzuran ila man huwa dunahu mala. Ndio kinachokusudiwa hapo. Mtu yeyote yule ambaye anayetaka apate maisha mazuri yenye furaha katika maisha yake ya kila siku anayokwenda kuishi, basi lakini si hivyo tu, iwe katika upande wa dini au iwe upande wa dunia, basi anaambiwa amtazame aliye juu yake katika upande wa dini kwenye uchamungu, aliyekuzidi uchamungu, na amtazame katika upande wa dunia yule aliye chini yake kwenye kipato, mali. Huu ndio msingi sana. Na tukianza kudadavua katika sehemu hii ya dunia kwamba kinachotufanya twende mbio, tunatafuta mali za kutujengea furaha kwenye maisha yetu ya dunia. Lakini katika utafutaji wako huo, ili ubaki katika kubebwa na mihimili miwili, uwe na subira na uwe ni mwenye kushukuru. Usimtazame yule aliyekuzidi, mtazame uliyemzidi wewe. Manake yupo uliyemzidi, yupo. Haiwezekani kwamba wewe umezidiwa tu na watu wote, hapana. Wako ambao wewe umewazidi. Ama mtazame yule ambaye wewe umemzidi. Kwa mfano, unaweza ukaanza kuleta lawama, unalalamika, kumlalamikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu kama vile ananionea. Anakuonea kwenye nini? Umemuona mtu amevaa viatu vya hela nyingi, kiatu chake tu peke yake 150,000, kiatu tu iko, yaani 150,000 imemalizwa kwenye mguu tu, kwa sababu wewe una kiatu cha bukujero yeboyebo, lakini bukujero wenyewe umetoa mfukoni mwako, ukaenda mahala panapouzwa viatu, umetoa pesa ukapewa viatu. Umesahau. Kuna mwingine amepata yeboyebo kama zako, lakini yeboyebo zilizokuwa zimekwisha kabisa, visigino vinakanyaga chini, na amefunga funga na kamba, lakini hizo wala hakuwahi kununua kwa pesa yake bukujero kutoa mfukoni kununua viatu hivyo, bali yeye ameokota tu jalalani. Kuna mtu amevaa vimekwisha, akatupa, yeye akaona akavipitia, akaona vinanifaa hivi kunistiri angalau kwenye jua, ndio amevaa viatu vya namna hiyo. Sasa ukimuona huyu aliyevaa viatu vya namna hii, viatu vyako wewe ni vipya, tena viatu ambavyo umetoa pesa yako 1500 kununua, maana yake wewe uko juu. Kimtazama huyu viatu vyake vya kufungafunga na kamba, lakini pia namna ya upatikanaji wake si kwamba amevipata kwa kutoa pesa yake mfukoni, hata pesa ya kununulia hana. Maana yake alichokifanya yeye, amepita katika sehemu za majalala, akakutana na hivyo viatu, akasema vinanifaa, anaishi navyo. Utakosaje sasa wewe kuwa na shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru kwenye hata hiko ambacho Mungu amekujalia, amekupatia, ambacho mwenzako hana, anakitafuta hiko. Sasa utakuwa na shukurani. Lakini pili, utakuwa na subira pale utakapomuona yule aliyekuzidi katika upande wa uwezo, upande wa mali, anavaa viatu vya hela nyingi, utakuwa na subira ili upite njia sahihi kuweza kufikia pale alipofikia mwenzako. Vinginevyo utakosa subira, unaweza ukatafuta njia za shortcut ambazo zikakugharimu. Matokeo yake badala ya kufika mahala unapotaka ukaishia njiani na ukaenda mahala pabaya. Kwa hivyo tumekumbushwa katika dunia, we mtazame tu mtu ambaye uliyemzidi, ndio utakuwa na mihimili hii miwili. Utashukuru kwenye ulicho nacho, lakini utakuwa na subira katika kukiendea kwenye hiko unachokitaka, kwenye kusonga mbele katika maisha yako. Lakini pia hata huyu naye aliyebahatika kuokota viatu jalalani, viatu ambavyo bado anakanyaga chini katika visigino vyake, viatu ambavyo vimekwisha mpaka anatafuta sapota ya kuchukua kamba kufunga funga viatu hivyo, bado ana haja na ana haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ili amshukuru, asimwangalie huyu mwenye yeboyebo mpya ambaye amebahatika kuwa na pesa yake kwenda kununua, na yeye amekosa pesa ya kwenda kununulia, asimtazame yule. Badala yake sasa amtazame kuna mtu hata kama hivyo viatu vibovu ampelekee, bwana vaa hivi, hana uwezo wa kuvaa, ile miguu ya kuvalia viatu yenyewe pia hana. Atajiona kwamba da, kumbe mimi nina unafuu bwana, mwenzangu hata kama analetewa viatu vibovu anashindwa kuvivaa kwa sababu kivalio hana. Wewe ambaye umejaliwa una kivalio, una miguu ya kuvalia, kwa nini usimshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa nini usiwe na subira? Ipo siku na wewe utapata kama alivyopata huyo mwenye viatu vyake yeboyebo za bukujero, na wewe utapata bukujero, utakwenda kununua vipya, na ukinunua una mahala pa kuviweka. Kwa hiyo ukimtazama yule wa chini, wewe utakuwa ni mwenye kushukuru, lakini pia si kushukuru tu, utakuwa ni mwenye subira katika kuyaendea hayo mafanikio, maendeleo unayoyataka ambayo unamuona mwenzako wa juu ameyapata. Jamani, ni msingi mkubwa sana huu katika maisha, msingi mkubwa sana. Lakini si hivyo tu, kuna mwingine leo analalamika kwamba mpaka sasa sina hata kibanda cha kujistiri cha kwangu mwenyewe, mpaka leo bado nipo katika chumba kimoja na nimepanga chumba kimoja na nimepanga. Basi anajisikia vibaya sana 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 kwa hali hiyo. Lakini kumbuka, wakati wewe upo katika chumba kimoja na umepanga, kodi unaweza kulipa mwenyewe na maisha yanaendelea, kwa sababu umemtazama yuko rafiki yako ambaye kwa sasa amemiliki mjengo wake na amehamia nyumbani kwake. Utafeli, utakosa subira na utakosa kuwa na shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimtazame huyo wa juu, hebu rudi chini. We pita tu katika maeneo kama hapa mjini tulipo, pita kwenye maeneo ya Kariakoo majira ya saa 8, saa 9 au saa 7, saa 8 usiku, pita, utaona kuna watu desturi zao hata mazingira ya pale pa kujistiri kulala, anasubiri fremu ya mtu ifungwe, baada ya kufungwa yeye aondoke, yeye anakuja na boksi lake anatandika pale na blanketi lake anajifunika analala. Bali mwingine anasubiria nyumba kabisa ya mtu, wenyewe wafunge waingie ndani, yeye ndo avizie pale barazani, aweke kiboksi chake au alale katika sakafu. Kwa namna hiyo hiyo yuko hivyo, maana yake hata kulipia chumba hawezi, anaishi katika mazingira hayo. Wako watu wa design hii, anakuwa wa mwisho kulala siku zote, wa kwanza kuamka. Wewe alhamdulillah umeweza kupanga chumba na unalipia kodi, wewe una unafuu. Kwa nini usimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye nafasi hiyo, kwa daraja hiyo, kwa hadhi ambayo kwa sasa uko nayo? Na kwa nini usiwe na subira katika kuiendea mipango yako ili na wewe uweze kufika katika level ambayo mwenzako amefika? Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kama itatokezea mtu amemtazama yule katika upande wa dini, amemtazama mtu ambaye aliyekuwa yuko juu yake katika uwezo wa kimali, Mungu hatomwandikia mja huyo, hatomwandikia kuwa katika orodha ya watu wenye kuishi na sifa ya kuwa na subra, lakini pia sifa ya kuwa ni wenye kushukuru. Lazima atatoka katika subra, lazima atatoka katika kushukuru. Twende katika upande wa dini. Katika upande wa dini unatakiwa umtazame nani ili kwenye dini yako uishi katika maisha ya furaha, maisha mazuri yenye furaha katika nafsi yako, kwenye moyo wako. Kwenye dini, maisha ya kidini, mtazame yule ambaye Mtume anasema mtazame yule aliyekuwa juu yako, usimtazame aliyekuwa chini yako. Kwenye maisha ya kidini mtazame aliyekuzidi, usimtazame uliyemzidi. Na siku zote katika maisha ya kidini ukimtazama uliyemzidi, kitakachokwenda kuzaliwa kwanza we mwenyewe utajifariji kujiona kwamba mi mtu mtakatifu sana. Kwa nini?
Alhamdulillah, angalau mimi kwa siku napata swala mbili, napata dhuhuri na swali na alasiri. Lakini kuna mwingine hata hiyo swala moja haipati. Yaani umemtazama yule yule wa chini kwamba asiyefanya kabisa ibada, ukajifariji wewe kwa ibada zako za swala mbili unazoswali, ukajiona wewe mwamba na uko katika level nzuri ya uchamungu. Hayo ni madhara, ni madhara. Lakini pia inawezekana ikawa naswali Ijumaa hadi Ijumaa, alhamdulillah, mimi naswali Ijumaa hadi Ijumaa. Kuna baadhi ya watu hata hiyo Ijumaa yenyewe aswali. Kwa hiyo unajipa matumaini na unajifariji, unaona bana, hapo hautaongeza bidii, hautaongeza bidii, bali unatakiwa umtazame wa juu yako aliyokuzidi kwenye uchamungu, kwamba kwa nafasi hii niliyofika hapa, angalia yule bwana, yeye vipindi vyote vitano havimpiti yeye, walillahi alhamdu, mambo yote ya kero yasiyompendeza Allah subhanahu wa ta'ala humuoni nayo. Walillahi alhamdu, unaona hayupo kwenye ulevi, hakupo katika anasa zozote ambazo Mungu zinamchukiza. Mimi pamoja na ibada zangu ninazozifanya, lakini bado kuna kona kona fulani naendeleza. Mimi pamoja na kwamba ninapata adhuhuri na alasiri, mbona bado hazinitoshi, nashindwaje kukamilisha hizo tatu zilizobaki? Mimi napata angalau Ijumaa, huyu anapata Ijumaa na vipindi vingine. Hivi nashindwaje na mimi kupata na hivyo vipindi vingine nikiachilia Ijumaa peke yake? Kwa kumtazama yule yule anawezaje na mimi nitashindwaje? Na anawezaje yule mimi nikashindwa hivyo? Hii itakufanya uwe na juhudi, uongeze bidii na uwe na subira. Manake subira, kuna subira ya kuliendea jambo na kuna subira ya kuacha jambo. Subira kwa sehemu mbili. Uwe na subira katika kuliendea jambo ambalo hilo kwako wewe huna mazoea nalo. Kama kupata ibada ya swala inawezekana hujazoea, uwe na subira, ukubali kwamba niache baadhi ya mambo yangu nikaswali, niache baadhi ya mambo yangu nikapata ibada. Uwe na subira. Lakini kuna subira ya kuacha baadhi ya mambo uliyoyazoea ambayo hayo Mungu hana mpango nayo. Kunahitaji subira. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu, nikiwaeleza katika hili nikiwa nina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anataka kwenye maisha yetu tuishi katika mfumo wa kuwa tuna shukurani, lakini tuna subira, lakini njia yake ni kuwatazama wenzetu. Na katika kuwatazama wenzetu, moja, umtazame katika upande wa kidunia, mtazame yule ambaye uliyemzidi wewe, utashukuru kwenye hiko kichache ulichokuwa nacho na utajiona kwamba wewe doni. Lakini pia katika upande wa dini usimtazame uliyemzidi, itakutengenezea kiburi na itakutengenezea faraja isiyokuwa na maana, kujifariji kwenye hiko ulichokuwa nacho na hali ya kuwa bado unatakiwa usonge mbele, hapo hujafika. Mwisho, mmoja katika wanawachuoni wakubwa, nimalizie hotuba yangu. Mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa zamani sana alikuwa Taqiyullah, mcha Mungu wa kweli, azahidu, watu ambao waliipa hata mgongo dunia, anaitwa Ibn Sammak. Ibn Sammak huyu jina lake halisi anaitwa Muhammad Ibn Sabih, na kunia yake anaitwa Abul Abbas, Baba Abasi. Lakini pia lakabu yake waliompachika ndo akawa anaitwa Ibn Sammak, ndio ikawa maarufu Ibn Sammak, Ibn Sammak. Bwana mkubwa huyu bwana ambaye alikuwa katika daula al-Abbasia zama hizo, dola ya Abbasia, katika dola ya Abbasia. Huyu bwana mkubwa nimesema wa zamani kwa sababu amefariki mwaka 183 Hijiria. Leo tupo katika mwaka 1447. Utapiga mahesabu mpaka leo kuna miaka mingapi tokea afe, sio tokea azaliwe, afe. Lakini pia kwa mwaka wa kizungu wamekufa mwaka 799. Leo tuko mwaka 2026. Bwana huyu ilikuwa katika moja ya desturi zake, kwa sababu kwanza alikuwa na mahusiano mema sana na watawala. Watawala kuingia katika madaraka watawala, yeye anakuwa na mahusiano nayo mema, na wale watawala wanamjua kwamba ni mtu muhimu sana katika kutoa nasaha za kiroho, nasaha za kidini.
Siku moja, na katika miongoni ambao alisuhubiana nao sana, mmoja anaitwa Harun Rashid katika utawala wake. Sasa tuache huko, bwana mkubwa huyu siku moja alimtembelea mmoja katika watawala wa zama zake. Alipofika akakaribishwa, na alikuwa na desturi yake, alikuwa anatoa dawa na kuwalingania watu katika masala ya kidini, watu mbalimbali, viongozi na nini, lakini kwa taratibu zilizokuwa nzuri. Siku moja ametembelea mahala hapo, akakaribishwa vizuri kwa heshima na taadhima. Sasa amemkuta yule kiongozi ana kikombe chake cha maji, anakunywa maji ya kunywa haya kawaida. Amkaribisha, Sheikh, karibu. Lakini afadhali umefika. Idhni ya Sheikh, hebu nipe mawaidha kidogo, nipe dawa kidogo, angalau moyo wangu upate vitu fulani hivi vya kidini dini. Akamwambia, la kwanza kabisa mawaidha yake yalianza hivi: lau lam tu'tal hadhihi shurba illa bibadli jamii amwalika wa illa baqaita atishana fahal kunta tu'tihi. Swali la kwanza ilikuwa hivi hivi. Kwa mfano, kama ingekuwa kuna utaratibu kwamba wewe huwezi kupewa maji hayo, unashika maji ya kunywa, yani usipewe haya maji pamoja na kiu chako, ila mpaka utoe mali zako zote, si mfalme, utoe mali zako zote alafu ndo upewe angalau kikombe cha maji upate fundo mbili tatu. Ungekubali kutoa au usingetoa? Asema nao, ningetoa. Maji muhimu kuliko hata hizo mali. Okay, sawa. Hilo swali langu lilikuwa la kwanza. Swali la pili, lau lam tu'ta illa bimulkika kulli, lau kama usingepewa maji haya, ingekuwa masharti yake mpaka utoe ufalume wako ukabidhi kwamba kuanzia leo mimi najivua madaraka, sio tena kiongozi, ndio upewe maji unywe. Je, ungekubali kuachia utawala wako ili upate maji ya kunywa? Akasema naam, kwenye maji ya kunywa wakati nina kiu nife kwa kung'ang'ania. Wewe sio hivyo, ningekubali. Akamwambia, ndio mawaidha baada ya maswali haya mawili kujibu, akamwambia hivi sasa, fala tafrah bimulkik, fala tafrah bimulkin la yusawi shurbata ma'in. Allah, usifurahi basi ukiishi, usiwe katika maisha ya kufurahikia ufalme ulionao, ufalme ambao wala haulingani sawa hata na fundo moja la maji. Kumbe uko tayari kuacha hata ufalme ili upate maji. Maana yake, kumbuka kwamba neema ya kuwa unaweza kupata maji na unakunywa inapita kwenye roho yako ni neema kubwa sana kuliko ufalme. Hiyo ni neema kubwa sana. Neema ya kuwa wewe unaweza kutembea, unakula, unafanya hiki na kile ni neema kubwa sana kuliko kumiliki mali. Leo hii baadhi yetu tunajua ufalme au tunajua labda neema aliyopata mtu basi ni yule aliyomilikishwa mali nyingi, ni yule ambaye yeye yupo ni kiongozi mkubwa, ndio anaona neema ndio ile. Yeye aliyokosa anajua kama vile ni mtu ambaye kachoka. Hapana, hivyo viungo ulivyokuwa navyo ni neema. Kunywa maji yakapita salama ni neema. Ukaenda kujisaidia, unajisaidia vizuri ni neema. Kwa hivyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na ninyi, kwamba tukae katika nafasi ya kuyatafuta maisha yetu ya furaha hapa duniani kupitia kuwatazama tuliowazidi, ili tuwe na shukurani kwenye kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, na tuwe na subira katika kuviendea vile ambavyo tunataka ziada kwenye maisha yetu. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie hivi. Lakini pia upande wa pili tunataka tuboreshe uchamungu kwenye dini. Tuwatazame waliotuzidi kwenye uchamungu ili tuwaangalizie wale wamefikaje, na sisi tujipinde tufike kama wale. Tusiwatazame tuliowazidi, tutajiona kwamba sisi ni wabora kuliko wale. Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo.